Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama ex wako anapambana arudi kwenye maisha yako, lakini kumbe alikuwa na tabia hizi mbili, basi nataka nikwambie kwamba huyo akirudi sasa atakuumiza zaidi. It's better chukua hatua mara moja. Tabia ya kwanza kwamba sana sana alikuwa anachanganya mapenzi na tamaa. Kumbe inawezekana yeye alikuwa anakuhitaji tu ashiriki na wewe kwenye tendo la ndoa, anakuhitaji tu anapohitaji kushiriki tendo la ndoa, lakini baada ya tendo kwamba there is no love, hakupendi, hakujali, hakuthamini na anakupuuza. Sasa ukiona ni hivyo, ina maana hata kama ukimrudisha, ina maana ni mtu ambaye atakuja aondoke kwa sababu alihitaji au alikuwa anakuhitaji tu kwa ajili ya tamaa za mwili, ila sio mapenzi ya dhati. Lakini cha pili, yawezekana kwamba mbali kabla ya kuachana hamkuwa marafiki. Lakini nataka nikwambie kwamba lack of friendship with your partner ni tatizo kubwa sana ambalo limekuwa likiwaathiri watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano. Mahusiano ya mapenzi ni urafiki. Usipokuwa rafiki na mpenzi wako, kupiga story, muda mwingine kuzungumza, kutaniana, kama hamfanyi hivyo, ina maana ni hatari na ni jambo ambalo ni changamoto. Sasa ikitokea mlikuwa watu ambao mko serious kila mmoja, yuko busy kila mmoja, yani hammenuniana, hamna namna yoyote ya kuwa marafiki. Hata kama akirudi, basi tatizo huenda baadaye lijitokeze kwa sababu ni mtu ambaye hamna friendship. Kwa ndio maana nataka nikwambie kwamba kabla ya kumrudisha ex wako ambaye unapambana labda na tamaa zako za mwili, labda unapambana kwamba mimi bana nisionekane sipo kwenye mahusiano, mimi napambana basi nisionekane kama ni mtu ambaye ameachwa. Nataka nikwambie kabla ya kumrudisha yule ex, judge mara mbili mbili, fanya tathmini, fanya upembuzi yakinifu na wa kina, usije ukaongeza tatizo juu ya tatizo, kwa sababu utakimbilia ndoa, utakimbilia kumrudisha, alafu tena kumbe unakimbilia kuja kuumizwa zaidi baada ya kutumika kwa mara ya pili, kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Ningependa zingatia haya mambo manne, amini mambo mawili, jiridhishe kwamba haikuwa ni chanzo cha kuacha, na hata kama anarudi basi sio haya mambo mangapi yanamvuta, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Naitwa Johaness John, I love you. See you on the next episode.